Mzima kiafya, nashukuru.
Za siku nyingi.
Nzuri tu, lakini leo siku imekuwa mbaya.
Ya, kweli imekuwa mbaya. Kwanza natamani kujua ulikuwa wapi kipindi chote uonekani, ni shule au ni nini ambacho kinakubizi sana?
Anaonekana labda tu unione. Yeah, anaonekana. Na tuna project tunafanya na Dolivane inaitwa Bad Boys. Kwa hiyo naonekana labda inaitwa Bad Boys.
Project gani? Okay.
Yeah.
Inahusu nini zaidi?
Bad Boys inahusu ni sasa mimi nataka hiyo kaangalia afu utajua.
Si unamgusia mtu kidogo ili atamani kuitafuta.
Yeah, okay. Okay, Bad Boys ni vijana ambao wana umaarufu lakini wanatumia umaarufu wao kufanya vitu ambavyo jamii haipendezwi navyo. Yaani vitu ambavyo havitakiwi kufanywa na mtu maarufu na mtu yote wa kawaida. Yeah.
Okay. Ni kitu kizuri, hongera sana. Okay, kwanza nikupe pole kwa msiba. Natamani kujua taarifa za msiba ulizipata wapi, ulikuwa wapi, ilikuwaje mpaka ukazipata taarifa za msiba?
Nilikuwa nyumbani na taarifa ya msiba nilipata kwa njia ya message ambayo ilitumwa na ndugu wa familia. Yeah, nilikuwa kwa nilivyoamka nikakutana nayo. Yeah.
Ukaribu wako na Seth ulikuwa vipi?
Ulikuwa mzuri. Yeah, mzuri tu.
Mlikuwa mnafahamiana sana?
Sana labda kwa nini watu wanauliza hili swali, lakini Seth alikuwa ni mtu kwenye production ya marehemu. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nafanya kazi na marehemu. Kwa hiyo
Kwa sababu ni muda mrefu sasa tangu marehemu ameondoka, ni muda mrefu sasa. Baada ya marehemu kuondoka uliendelea kufanya naye kazi ama ilikuwa?
Hatukuwa tena kufanya kazi, lakini tulishakuwa kama familia, kwa hiyo tulikuwa tunani sana, lakini tunaongea sana kwenye simu. Yeah.
Okay. Mara ya mwisho wewe uliwasiliana naye lini, ama kipindi anaumwa uliwahi pengine kumjulia hali ama ilikuwaje?
Mara mwisho nilionana naye Mwenge, nilikutana naye Mwenge mara mwisho muda mrefu kidogo, na kipindi ambacho anaumwa sikubahatika kumuona kutokana na tulikuwa tunapishana, yani hali yake ilivyokuwa nzuri, mimi nilivyoenda hospitali akawa hayupo tena, akapelekwa nyumbani siku hiyo hiyo. Kwa hiyo tukapanga siku nyingine tukaenda nyumbani, hali yake ikawa mbaya, akawa yuko tena hospitali. Kwa hiyo kipindi ambacho tunapanga tena tukamuone, ndo mauti umemfika.
Pole sana.
Nashukuru.
Okay, hivi leo umefika kumuhifadhi Seth. Ni kitu gani hasa unakikumbuka katika eneo hili, katika makaburi haya ya Kinondoni?
You know, yani kitu ninachokikumbuka hapa ni moment tu ya kumleta marehemu hapa. Nakumbuka kumleta Kibonde kule, watu ndugu zetu ambao wametangulia tuwe kuwaleta hapa, ndio moment ninazokumbuka. Yeah.
What about Kanumba?
Kanumba namkumbuka kila siku. Yeah, kila siku. Kwa hiyo sio tu hapa, hata nikiwa nyumbani kwenye gari kote namkumbuka.
Kwa sasa tasnia ya movie unaionaje tangu marehemu alivyoondoka?
Kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa haiko sawa, lakini sasa hivi alhamdulillah watu wanafanya kazi tunaziona, watu wanazindua movie, watu wanafanya tamthilia, watu wanajitoa kwenye kazi, kwa tunaona.
Watu wengi wanaamini kwamba Kanumba baada ya kuondoka basi tasnia haipo tena. Wewe kama mtu ambaye tayari Kanumba alikutumia na akakuonyesha njia, umeplan nini katika tasnia hii?
Nimeplan tu kufanya kazi iliyokuwa bora. Kwa sababu mtu kama yule alikuwa ni mfano kwa watu wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukajaribu pia kupita njia zake. Ingawa sio kuwa yeye, ila kujaribu kupita njia zake. Kwa hiyo yeah.
Wewe na Jennifer, mlikuwa mnafanya vizuri sana. Mmeshai kukutana maybe pengine mka plani kufanya kitu kinachohusisha ninyi wawili kama ilivyokuwa hapo mwanzo?
Yeah, tushai kupanga na vitu tu vitaonekana time tu, yeah.
Okay, kitu gani sasa cha mwisho ambacho unaweza kuongea na watu? Kitu gani cha mwisho ambacho unaweza kukiongea sasa?
Watu ndugu zetu Tanzania mzidi kutusupport, lakini pia katika kipindi hichi kigumu tuwe karibu na familia ya marehemu, tuwape moyo, tuwaombee marehemu wote, tuendelee kuwa karibu, wanatuhitaji sana kwa sasa.
Hivi waga una ukaribu wote na Mama Kanumba?
Ukaribu lazima uwepo. Nimefanya kazi na mwanae, sio na ukaribu naye.
Inawezekana mtoto ni mtoto, mkawa mnafanya kazi lakini sio na ukaribu naye.
Inawezekana, Haiwezekani, haiwezekani. Yeah.
Ni kitu gani sasa ambacho namwambia mama pia siku hii ya leo?
Mungu aendelee kumsimamia na Mungu aendelee kuamini kwenye Mungu. Asali sana, tuko pamoja naye.
Asante kwa time yako.
Yeah, asante pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.